Turejee hapa jijini ambapo hakuna mwakilishi wodi wa kaunti ya Nairobi atakayemiliki bunduki kwa sasa, huku serikali ikielezea kutamaushwa na mizozo ya mara kwa mara katika bunge la kaunti ya jiji kuu. Waziri wa usalama Fred Matiang'i ametoa agizo hili huku hisia zikichacha kuhusiana na dhulma za polisi dhidi ya mwakilishi wodi wa eneo la Mlango Kubwa Patricia Mutheu, kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Hatua ya maafisa hawa wawili wa polisi kumdhulumu mwakilishi wadi wa Mlango Kubwa Patricia Mutheu nje ya bunge la kaunti ya Nairobi hapo jana imezidi kukashifiwa.
We are better than this as a country.
Waziri Fred Matiang'i akiongoza kwa kusema wakati umewadia wa polisi kupata njia mbadala kando na kutumia nguvu.
It's painful to see a member of the public, regardless of their status, being beaten by a police officer in uniform. It is very painful. It's something we should not have in our country.
Kwa upande wake Patricia Mutheu anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nairobi Women's kupitia wakili wake Cliff Ombeta amemtaka Inspekta Jenerali Hilary Mutyambai kuwatambulisha maafisa waliohusika na kuwafuta kazi, akisema kuwa hakukataa kukamatwa wala kukaidi maagizo ya polisi. Muungano wa mawakili wa kike FIDA pamoja na viongozi wanawake wakitoa shutuma zao.
When we have officers clobbering a woman to the ground who is lawfully at her place of work, representing citizens of this country, she's not defying any law, that sends a very serious message.
And was unarmed. Not once have we heard that Inspector General has asked for that footage in order to be able to discipline those officers that have done that.
We've had these differences even in our own chambers in the Senate or in the National Assembly. Do we see the kind of brutality of policemen in the chambers as we are seeing in the County Assembly?
Women rights are human rights. We are perturbed as members of the County Assembly of Nairobi because we are terribly brutalized by the police.
Mkurugenzi mkuu wa mashtaka Noordin Haji ametoa agizo kwa halmashauri ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA kuchunguza kisa hicho na kuwasilisha ripoti kwake kabla hatua kuchukuliwa. Lakini kando na dhuluma za hapo jana, Waziri Matiang'i amekashifu kile anachodai kuwa vita za mara kwa mara katika bunge la kaunti ya Nairobi, swala ambalo ni tishio kwa taifa.
That is not an institution that deliberates on anything. They are constantly fighting. It's a war zone, and we cannot go on this way. There are decisions that need to be made. And I am now ready myself to seek the guidance of the National Security Council on this matter, on policing the County Assembly of Nairobi and what is going to happen. It's no longer an assembly, it's actually a war zone.
Matiang'i akitaka polisi kukusanya bunduki zote zilizoko miongoni mwa wawakilishi wadi.
And I've asked the Inspector General of Police today, with the regional security team in Nairobi, to disarm everyone around that county assembly, anyone who holds firearms, those that there could be people. We already collected 14 guns. Let's tell the public the truth. The level of criminality that has gone on, I suspect there could probably be more firearms.
Waziri Matiang'i aliyezungumza wakati wa uvumbuzi wa kitabu kilichoandikwa na aliyekuwa Inspekta Jenerali Joseph Boinnet kuangazia mabadiliko katika idara ya polisi, pia aliwarai wenyeji wa Nairobi kuchukua hatua ya kuona bunge hilo limevunjiliwa mbali, akidai limekosa kuwajibika ipasavyo. Kulingana na waziri wa usalama Bwana Fred Matiang'i, swala la malumbano ya kila mara baina ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi limekuwa tishio la usalama, na sasa analitaka Baraza Kuu la Usalama la Taifa kuingilia kati na kuona swala hili limefikia kikomo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, nje ya bunge la kaunti ya Nairobi.